Sasa sababu muuze tu.
Haiwezekani kumuuza, bora abaki mzee wa kutetema, kwa sababu dunia hii ya sasa hivi Tanzania tuseme hapa sasa hivi ukimtaja Mayele Simba wenyewe wanakimbia.
Bwana, nasikia jamaa anataka pesa kidogo aondoke.
Hakuna kitu kama hicho.
Anataka pesa kidogo lazima anaondoka.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi Yanga viongozi wetu tunawakubali na ndio viongozi waledi katika maisha yao. Yaani yule mchezaji ataongezewa ule mshahara ulokuwa analipwa mwanzo, ataongezewa kidogo na atabaki.
Wanasema kama ataongezewa pesa kidogo anamzidi Aziz Ki.
Itakuwa Aziz Ki ataongoza vile vile, lakini yeye kwa sababu ni mchezaji, ni mtu kapata jina Yanga, katoka kwao hajulikani, kaja pale ndo anajulikana. Kwa hiyo atakubali kuchezea Yanga kwa sababu ya hii mke wake kwanza mwenyewe alihojiwa akasema mimi naipenda Tanzania na washabiki wa Yanga tunamkubali. Akenda nchi zingine hawamkubali kugonga hivi, Waarabu wanakataa hilo neno.
Katika tathmini ya mitandao mingi ya kijamii inasema kuwa Mayele alikuwa akilipwa shilingi milioni 26 na akiongezewa pesa anaenda kulipwa shilingi milioni 36. Kwa nini tathmini mnaionaje?
Ni nzuri kwake yeye kwa sababu ni mchezaji, mtu wa maisha, ni mtu mmoja anatafuta maisha kama wewe unavyotafuta maisha na yeye anatafuta maisha. Kwa hiyo hata akiongezewa ni halali yake kwa kipindi hichi, kwa sababu Afrika ndo anaozungumziwa forward bora na duniani huko wanamtaja. Kwa hiyo duniani katika maforward bora na yeye yumo Duniani, sio Afrika tu.
Duniani. Nani huyo?
Mayele huyo.
Kwa dunia mbele sasa unamfananisha na nani?
Yaani kama Haaland unavyomuona kule anavyofunga na yeye ndio hivyo hivyo.
Sasa Haaland mguu wa kushoto.
Na yeye anatumia kulia.
Lakini
alafu yeye anapiga miguu yote. Haaland anapiga mguu mmoja, yeye anapiga miguu yote.
Kwa hiyo roboti.
Yeye ni roboti, ndio maana wanamshangilia kwa hii staili ya hivi. Watu wanatetema muda wote.
Baada ya posti kusambaa, Jonas Gerald Mkude anahusishwa na klabu ya Yanga. Mashabiki wa Yanga mmelipokeaje?
Yaani mimi kwa viongozi wa Yanga nawaona waledi kwa sababu gani? Labda nikuulize wewe mtangazaji. Yaani ukimchukua Mkude na ukimchukua na Ngushi wanalingana hao? Kwa hiyo ukimwacha Ngushi mchukue Mkude, anaweza kuingia mechi yoyote ile.
Kwa hiyo sasa Simba kumwacha Mkude ni kiwango kimeshuka ama kocha anayekuja haingii kwenye mfumo?
Yeye kocha akaangalia mfumo wangu Mkude haendani nao. Jamani Simba mimi kwa huyu siwezi kumtumia. Kwa hiyo na sisi Yanga tumeangalia kwa sababu tuna Ngushi, tuna Ninja, hawa wote hawachezi, wanakaa benchi tu wanakula mshahara wa bure. Bora tumchukue Mkude, ataingia hata kipindi cha pili.
Je, kocha wenu Gamondi akasema Mkude haingii kwenye mfumo wangu?
Nani yeye sasa kocha atavokuja sisi tushamsajili Mkude. Kwa hiyo yeye atamwangalia mpaka dirisha dogo ndo atatuambia habari hizo.
Ikitokea Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki wote hawaingii kwenye mfumo wa mwalimu.
Haiwezekani kwa sababu yeye kocha aje mara wachezaji hao unaojua wasiingie kwenye mfumo, inakuwa ni kitu kigumu.
Kila mtu na falsafa yake.
Hata akija na falsafa gani lazima umkute mfalume wa pale.
Mbona Simba wakati kocha anasema Chama ingie kwenye mfumo wake, nyewe mlishangilia. Sasa swali limerudi kwenu. Mayele aingie kwenye mfumo wa mwalimu.
Sasa yeye kocha tutamwangalia kama mfumo wa Mayele aingie, anaweza kumwacha benchi kwa sababu si hatumpangii. Sisi Yanga tunakubali chochote kile, hatumpangii kocha.
Kwamba lazima yeye asugue benchi mpaka anamaliza.
Huwa kama yeye mfumo wake hajaendana nao.
Sasa sababu muuze tu.
Haiwezekani kumuuza, bora abaki mzee wa kutetema, kwa sababu dunia hii ya sasa hivi Tanzania tuseme hapa sasa hivi ukimtaja Mayele Simba wenyewe wanakimbia.
Wenzenu Simba tayari wanatarajia kupanda ndege kwenda Uturuki kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Na jana wachezaji wote wa Simba walienda kupata vipimo vya afya kabla ya kurudi kambini. Nyie msimu wa pili huu mfululizo mnabaki Tanzania kule kule kunako poli la Kigamboni. Vipi hapo?
Kila mtu ana faida yake. Yeye anaenda nje apate hata kombe la kahawa, na sisi tunabaki hapa tunachukua makombe yote. Sasa sijui faida kwa nani?
Kwa sasa nyie mnaona kweli hakuna umuhimu wowote wala kupanda ndege?
Hakuna umuhimu. Huwezi kwenda sehemu afu haina muhimu yoyote, hata kahawa upati. Sasa kuna muhimu huko?
Wanaenda kwa kina Othman Bey.
Kama unaenda kumuona Othman Bey umchangai kama sanamu poa. Ndio wameamua wenyewe wasemaji wa Simba na wao viongozi wao.
Azam bado anaendelea kusajili na tunaona kabisa usajili wake kadhamiria. Jana ametambulisha watu wawili. Kwanza ni kocha wa magolikipa na mwingine pia ni kocha ambaye kazi yake ni kuchambua zile video za wapinzani kabla ya mechi husika. Kwenu nyie Azam msimu ujao mnaiona katika namna gani?
Azam joka la kibisa bwana. Unajua mjoka ukiwa mkubwa sana mwishoni unakuwa kaa sanamu. Yaani hata yule anaushika anawatishia watu, unaona huyu anang'ata, unaona huyu anang'ata, kung'ata ang'ati. Sasa si Azam watu washangai hata wasajili labda Messi wapi, tunaona wa kawaida tu kwenye mpira wetu.
Tumalizie hili kwa upande wako. Wiki hii tunatarajia uzinduzi wa jezi kwa upande wa Simba, tunatarajia uzinduzi wa jezi kwa upande wa Yanga. Bei ni ile ile, pre-order 32,000. Vipi, mnadhani uzi wa msimu utamfunika mtani?
Kwa sababu mimi sijauona hata kwenye simu kwenye nini, siwezi kuusifia sana. Jezi ni umoja wa sisi wenyewe, timu zetu ziendeshwe kupitia jezi na sisi washabiki tununue, timu ziendelee kuendelea. Ila shaka yangu sehemu moja, wadhamini wetu kila siku wanatangaza tumepata bilioni 17, mwingine anatangaza 20, 24, lakini hizi timu hazibaki hata na hela, inabaki 500. Kweli jamani?
Lakini si mnatumia.
Ndio nalo tuliangalie matumizi yanatumika. Kama wewe umekuja kudhamini timu afu timu haina hela, sasa wewe umeondoka, itajiendeshaje hiyo timu?
Lakini si mnatumia unavyofikiri kwenda kule kwenye hoteli ya nyota 5.
Wewe ukiwa mdhamini si unatoa hela yako? Maana ya udhamini maana yake si umekuja kuweka hela yako.
Sawa, lakini si mapato na matumizi lazima yawepo katika taasisi yoyote ile.
Yaani hawa SportPesa wanavyoingia mkataba wanaingia na Yanga, wanaingia na mdhamini wa timu.
Sasa wewe unavyofikiri mnapopanda ndege zile, mnavyoona raha kupanda ndege, mnapanda bure.
Kwa hiyo timu ibaki na milioni 500. Leo wewe umejitoa au umekufa?
Si mnaanza upya, si klabu ya wanachama.
Kila saa tutaanza upya jamani, hii vilabu vya kizamani hivyo.
Ngoja mnatakaje?
Tunataka na sisi hela ibaki nyingi, ila hata akiondoka ya timu ijiendeshe yenyewe.
Basi mumpe timu.
Tumpe kabisa moja kwa moja. Hiyo haiwezekani.
Mimi unavyofikiri kwenda kule kwenye hoteli ya nyota 5.
Wewe ukiwa mdhamini si unatoa hela yako? Maana ya udhamini maana yake si umekuja kuweka hela yako.
Sawa, lakini si mapato na matumizi lazima yawepo katika taasisi yoyote ile.
Yaani hawa SportPesa wanavyoingia mkataba wanaingia na Yanga, wanaingia na mdhamini wa timu.
Sasa wewe unavyofikiri mnapopanda ndege zile, mnavyoona raha kupanda ndege, mnapanda bure.
Kwa hiyo timu ibaki na milioni 500. Leo wewe umejitoa au umekufa?
Si mnaanza upya, si klabu ya wanachama.
Kila saa tutaanza upya jamani, hii vilabu vya kizamani hivyo.
Ngoja mnatakaje?
Tunataka na sisi hela ibaki nyingi, ila hata akiondoka ya timu ijiendeshe yenyewe.
Basi mumpe timu.
Tumpe kabisa moja kwa moja. Hiyo haiwezekani. Anza upya jamani, hii vilabu vya kizamani hivyo.
Ngoja mnatakaje?
Tunataka na sisi hela ibaki nyingi, ila hata akiondoka ya timu ijiendeshe yenyewe.
Basi mumpe timu.
Tumpe kabisa moja kwa moja. Hiyo haiwezekani.